Kusio na maneno ya kisheria sana, wanaita tu claim letter, letter of claim against mtu fulani.
Jamani wasomi mtanifafanulia hapo. Agasti mtu fulani.
Tumwandikie barua kuanzia hiyo tarehe na ambayo tuliandika, tumpe siku 3 afanye yafuatayo, kwamba Masoud alielekeza tumwandikie Mwijaku hiyo barua na tumpe siku 3 afanye yafuatayo. Moja, akubali kwamba amesema uongo akiwa ni nia off kwa mteja wetu.
Ni uongo.
Mbili, aombe radhi kwa maandishi kupitia mitandao aliyoitumia na njia zote alizotumia na watu wengine ambao wamekuwa wakiendelea kusambaza na kucomment. Apite huko kote akiwa anaomba radhi aliyotumia kueneza kashfa hiyo.
Oya.
Na tatu, aseme amemkosea Bwana Masoud na jamii ya Watanzania, kwa sababu ikithibitika ni uongo, ni udanganyifu, umeidanganya jamii ya Watanzania na dunia nzima. Na ni jamii ya Tanzania hiyo hiyo ambayo ina taasisi mbalimbali ikiwemo serikali aliyosema yeye au vyombo vya dola.
Serikali. Yes. Tutukane sisi tusiosoma, waliosoma wana muda.
Na tuliandika hiyo barua, tulituma kwa njia ya email na WhatsApp.
Msomi huyu. Jamani wasomi mtanifafanulia maana mengi kwa Kiingereza hapa.
Kipindi hicho cha tarehe 7 tuliambiwa alikuwa amesafiri nje ya nchi, na aliporudi tukaambiwa amerudi.
Kwa naomba baadaye mnifafanulie mengi kwa Kiingereza hapa sielewi.
Tarehe 10 nilipeleka hiyo barua katika ofisi yake,
Sasa hawa ndo wasomi. Hawa ndo wasomi ninawasifiaga mimi.
haipo mbali na hapo tunapozungumza, maeneo ya Mikocheni B. Ikapokelewa hiyo barua tarehe 10 na tukatarajia toka alipoipokea ndani ya siku 3 angetekeleza ambayo tumemwambia kwa maandishi, lakini mpaka leo tunapozungumza hajatekeleza tuliyomwambia. Na barua sasa ilikuwa na ufafanuzi zaidi, ilisema pamoja na kuomba radhi, tuliagizwa kwamba asipotekeleza hayo tutafungua mashtaka mahakamani na ambayo yatahusisha fidia ya shilingi bilioni 5 kutokana na kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Na tunavyozungumza mpaka sasa hivi hatujapata barua ya kimaandishi. Zaidi ya juzi nilipigiwa simu na huyu aliyejitambulisha kwamba yeye ni Burton Mwemba Mwijaku, akiniambia kwamba anafanya mawasiliano na mteja wangu, lakini amekuwa hajajibiwa, lakini alikuwa na malengo ya kuomba radhi kupitia press na kwamba angeifanya press jana. Nikamwambia radhi utakayoiomba, kumbuka unapaswa utoe ufafanuzi wa masuala ya biashara haramu na ueleze kama ni kweli au si kweli, na kama si kweli useme nimesema uongo. Aeleze kuhusu Ali Masoud kuhongwa ili wachafue watu, kama kweli anachafua watu, kwa sababu kama ni katuni zake zinatumika kwenye media za heshima na zinaenda ipasavyo. Vile vile aeleze jinsi ambavyo anadhalilisha viongozi, aseme hilo. Lakini nilimuomba, tunaomba kabla hujazungumza na press tuletee barua ya majibu ya ile ambayo sisi tumekuandikia. Akaniambia tu, bwana wakili, mimi nitajua namna gani nitajieleza, ila tu ninachosema kwamba mimi nimekosea na kwanza inaonekana sasa unataka mimi nifungwe jela. Nikamwambia wala tuzungumzie mambo ya kufungwa jela, wewe unajiamini uliyoyasema na upo sahihi. Tukifika mahakamani utatoa ushahidi, lakini tutasema kwamba mpaka sasa hivi umemdhalilisha mteja wetu na umemvunjia heshima.
Ni mteja wake, sikia vizuri.
Mteja wangu aliniambia hata kama ameomba radhi au ameeleza lolote, athari ambayo amepata na endelee kuipata ni kwenda mahakamani
Ni mteja wake. Ni mteja wake. Hey. Usielewa ni mteja wake. Hey. Tuzalilishe sisi tusiojua kuandika na kusoma. Unatuambia wezi, si tutafanya nini? Unaona hilo neno unaoniambiaga mimi kwa mtu mwingine kalichukulia uzito mkubwa. Una akili.
au kulipa bilioni 5.
Au nilizungumza na Mwijaku nikamwambia unaweza kuacha hiyo hata press conference unayoenda kufanya.
Unasikia kazi? Unasikia kazi? Jamani, wasomi mtanifafanulia conference conference hiyo.
Nikamnong'oneza, tunaweza tukakaa badala ya milioni 5 ukatoa kiasi hiki. Na mimi badala ya milioni 5, badala ya bilioni 5 ambayo sisi tunaidai mahakamani.
Hilo neno na kukatazaga hilo. Doto Magari ulikuwa unafanya nini?
Na hata mahakama kitu inaitwa general damages uprove, si ndio?
Sijui ulikuwa unarudia kufanya nini?
Ila unaieleza mahakama athari ya mteja wako na kwa hadhi yake kwenye jamii. Alafu inabidi uprove kwamba hizo kama nilivyosema na taasisi mbalimbali nini, lakini vile lazima uprove. Unaona, tukienda mahakamani tuseme unaona alikuwa analipwa kiasi hiki na taasisi fulani imejiondoa. Vivyo kuna hata hizi lazima uprove.
Jamani, mseme mambo kuprove hayo. Ah, wewe umeatimba safari hii. Kuna watu hawataniwi kwenye hii nchi. Wewe mtu tangu 9 Desemba anachora katuni ya viongozi, umuogopi, umheshimu. Acha maneno yako.
Siku ya leo mwanasheria wa mtangazaji wa kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM Masudi Kipanya, mwanasheria wake leo amezungumza na waandishi wa habari kuzungumzia lile sakata ambalo linaendelea baada ya Mwijaku kuandika mtandaoni na kisha kumsikia baadaye Mwijaku akiomba msamaha kwa kumwongelea vibaya Masudi Kipanya.
Umeakanyaga. Mdogo wangu umeakanyaga. Sikombei mabaya, mimi mwenyewe nakuonea imani, nakuonea huruma. Una uwezo. Una uwezo wa kulipa B5, una kwanza. Hapo ndio leo umejisikia B5. Wao unaogopaga watu gorofa lako B1 haya. Watu wamekupandia mara 5 yake.
Mwanasheria na kipi cha kutuambia Watanzania?
B1 mara 5 yake. Acha mdomo, nitukanage mimi sijua kusoma kaka yako.
Tumsikilize hapa mbele ya waandishi wa habari anafunguka.
Mimi mwenzio mtoto wa mjini nayapuuzia.
Naitwa wakili msomi mwandamizi Alois Komba, wakili wa Mahakama Kuu na mahakama zingine zilizo chini ya Mahakama Kuu, na natumia fursa hii kumwakilisha Bwana Ali Masudi Nyomwa almaarufu Masudi Kipanya au wengine tunapenda kumuita KP, ambaye ana jambo lake ambalo angeona alieleze kwa jamii ya Tanzania na jamii ya dunia nzima kutokana na masuala ambayo yamejitokeza hivi karibuni dhidi yake.
Kuna watu wamepoteza muda wao kuangalia ubao mweusi darasani. Miaka 12 mtu anaamka anaenda kuangalia chati imeandikwaje. Umeona mikukosti? Umeona? Mimi unaniambiaga hilo neno kila siku mdogo wangu, lakini nalipuuzia kwa sababu mimi mtoto wa mjini naona ya kawaida, lakini kuna watu neno moja kwao wanaweka mara 500. Yaani wewe umeatimba mdogo wangu. Hivyo wajui watu eh? Wale ndio wenye Dar es Salaam yao. Wale ndio wenye mji. Wewe unamwona yule bro ni mpole tu, hana maneno na mtu. Ni mstaarabu tangu enzi hizo. Sasa leo ndo utarudishwa kwenu Bukavu. Unarudishwa kwenu Burundi. Na utakoma. Yaani hapo unarudi na ndala tu. Unarudi na kanda mbili, wenyewe wanaita kanda mbuga Waswahili.
Kwa hiyo mimi namwakilisha yeye na mimi nikiwa nawakilisha kampuni ya uwakili inaitwa Haki Kwanza Advocates.
Marapa, utarudi na marapa safari hii. Ah, umeatimba mdogo wangu. Umeatimba mdogo wangu. Sekta zingine haziingiliwi.
Ni kampuni ya mawakili kadhaa ambao nao walipaswa wawepo, lakini wamesema mimi niwakilishe kwa sababu mimi ni wakili kiongozi wa hiyo kampuni ya Haki Kwanza Advocates, na tunamwakilisha Bwana Masud.
Wewe, wale watu wa hivi, au unamwona mkimya? Watu wa hivi wale magari meusi. Umeakanyaga, umeatimba. Elimu yako ya dictionary si unasema mna hadisi nini dictionary? Jamani wasomi mnisaidie jamani. Umeona kazi?
Mteja wetu Bwana Masud ambaye ni jina maarufu ni Kipanya au KP,
Nitukanage mimi mshamba sijua kusoma hali yangu ya chini. Kuna watu hawaguswi, hawapotezewi muda, watu wana muda. Na yeye hata umuoni.
anataka kufafanua au kueleza maneno ambayo amezushiwa, maneno ya uongo na maneno ya kashfa ambayo hayana ukweli wowote yaliyotolewa na Bwana Burton Mwemba Mwijaku
Bro hata haonekani. Mteja wake huyu hapo. Kazi yote huyu, wewe gombana na huyu. Mwenye elimu yake. Anakwambia ni mteja wake. Na kanipa kazi ya kutafuta kiwanja Masaki. Mheshimiwa kanipa kazi ya kutafuta kiwanja Masaki, anataka kiwanja, anataka place.
au anajiita Mwemba Burton Mwemba maarufu Mwijaku mnamo tarehe 4 mwezi wa 6 mwaka 2024 kupitia akaunti yake ya Facebook
Anataka place. Kanipa kazi ya udalali, nitafute place. B5 inakuja, B5 inakuja, hiyo hiyo. Mdogo wangu, nakuonea imani. Yaani umeatimba. Yaani sisemi mabaya, mimi naomba wakusamee. Yaani mimi mwenyewe nipo kwenye proposal ya kuomba msamaha, usamehewe.
ambayo ni namba 10 86 57
Na sio huyo, wapo wengine wanakusubiria kwa mdomo wako. Wapo wengine.
90884
Wapo wengine. Wewe unanitukanaga sana wewe, una adabu wewe, una heshima wakubwa wanakwambia, una nidhamu.
7651 na Instagram na akaunti zingine ambazo zimekuwa zikiendelea kutumia maneno yake yakiendelea kuzunguka au huwa tunasema yana trend
Wewe Doto si ulikuwa hivi, si ulikuwa unavuta sigara bwege. Yana trend.
kupitia hizo akaunti, na
Maneno yako yana trend. Yana trend.
alitamka maneno mengi kidogo, lakini ukiyapa summary kuna mambo matatu ambayo yamemshushia hadhi na tunasema kisheria yamemkashifu Bwana Ali Masudi Nyomwa KP.
Wasomi. Mimi wasomi na waheshimu wewe. Kiasi nakwambia wasomi na waheshimu. Wewe. Huyu mzee namkubali sana. Huyu mzee atanisaidia kesi yangu moja hivi, nimedhulumiwa shamba. Mimi sina mambo ya bii.
Kwanza,
Mimi nimedhulumiwa eneo ardhi.
kutokana na haya matamshi aliyozungumza Bwana Mwijaku, anasema Bwana Ali Masudi Nyomwa anafanya biashara haramu ambayo imefanya vijana kuharibiwa maisha yao.
Atanisaidia huyu mzee. Mdomo umekuponza wewe, wakuja. Umeliingilia jiji mji wenyewe huu. Wewe mshamba, unabwabwaja sana. Yaani unabwabwaja sana hadi unapitiliza sasa, unawagusa viongozi. Ni kiongozi huyo.
Alieleza hivyo na akasema vile vile Bwana Ali Masudi Nyomwa maarufu kama Kipanya
Huyu ni kiongozi. Aya.
kuwazodoa viongozi wa nchi na marais
Kiongozi kwa heri bwana, ni subiri bwana, angalia taarifa habari yako, nashukuru kwa ufafanuzi.
akiwadhalilisha.
Endelea tu kunitukanaga mimi nisiojua kuandika hata jina langu.
Hiyo ni B. C,
Wanataka hizi mkono wa nyani, wanataka mkono wa sokwe, wanataka hizi Mkono wa sokwe.
Bwana Ali Masudi Nyomwa anakubali kutumika kwa kuhongwa ili kuisema vibaya serikali na viongozi wake.
Ai, wewe. Wewe.
Na matamshi hayo aliyaandika, yalikuwa yameandikwa.
Mimi mwenyewe sijui kusoma, lakini nikiona viongozi napiga magoti. Ni kiongozi.
Sasa kwenye masuala ya kashfa au tunasema defamation, hiyo aina ya maandishi ya kuandika inaitwa ni libel.
Kiongozi. Wanataka hizi mkono wa nyani. Wasomi wana mahesabu ya mbali bwana. Mzee kanipa kazi ya kutafuta press. Nikamuuliza wapi? Masaki, Doto Magari.
Vile vile akizungumza kwa mdomo ingekuwa slander.
Tafuta press Masaki.
Sasa libel ni very serious, tunasema inabaki kwa muda mrefu na watu wanaendelea kusoma.
Mzee ana nguvu huyu. Nitafute eneo Masaki, sio anataka kuchukua kuweka gereji, sio anataka kuweka nini.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye account na aliyazungumza hayo maneno na akayaandika.
Mimi naona anataka kuweka kiwanda huyu cha vibiriti. Mzee kaniambia nitafute kiwanja Masaki.
Sasa tunasema kwamba maneno haya ya uongo yani ni untrue au kisheria tunasema ni false statement, lakini vile vile yana nia ovu, ni malicious statement, yana mali, yana nia ovu, lakini vile vile ni fabricated.
Mimi si dalali bwana, nimepewa kazi. Forest assessment for Afro Soul assessment. Bwana, angalia lugha ya kisomi ilivyoenda. Malisto social golden surface the
Fabricated ni kwamba mtu ameyatengeneza tu.
subject. Yaani uliyatengeneza.
Mpaka leo tunavyozungumza hakuna ushahidi kuhusu hiyo biashara haramu ambayo imeharibu vijana wengi, na kwa Watanzania wengi ukizungumza hivyo huwa tayari wanapata picha ya biashara za aina fulani ambazo ni haramu na ambazo ni kinyume cha sheria.
Ai, wiwi. Unaona maneno yako? Unaona maneno yako? Unanitaniaga mimi, unanitukana. Unanitukana sana. Wengine wameyachukulia kisomi, kiteknolojia, kidigitali. Ukome mdomo wako.
Na vile vile tuhuma kwamba amekuwa akiwazodoa viongozi wa nchi na marais.
Eti Doto Magari hivi na umeajiriwa kwenye ofisi za watu. Wewe kuwa na adabu na nidhamu.
Yaani tunazungumzia marais tangu naamini Masudi akuwepo sana rais wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, awamu ya pili Mkapa, yaani wanazolewa hivi.
Wakusamehe tu mdogo wangu, una uwezo wa kulipa hela wewe. Maskini wewe ngedere. Una uwezo wa kulipa ngedere wewe, wakusamehe tu. Lakini wamekupa fundisho. Sasa hivi utakuwa hivi. Hata mtu akikwambia kaa juani, akirudi anakukutapo hapo. Sasa hivi utakuwa na adabu na mipaka.
Kwa hiyo tunasema nayo hiyo haijathibitika mpaka leo, hakuna ushahidi wowote.
Ngedere, una uwezo wa kulipa. Mimi mwenyewe nakwambia msamaha, kusamehe. Nitaongea na mzee wangu akusamehe, una uwezo.
Kwa hiyo bado inathibitika ni maneno ya uongo, ni ya kumvunjia heshima na hadhi yake Masud ambayo ameijenga kwa zaidi ya miaka 30.
Una maskini wewe ngedere, mdomo wako watu ndio wameujua mwisho wake. Acha watani hao watu wenzio hao. Usiingilie wa viongozi wewe, una akili.
Kwenye miaka 35 amejenga kutokana na shughuli zake za uchoraji katuni, shughuli zake za jamii na kuhusishwa katika taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, amevunjiwa heshima.
Unamwona mtu uko naye ofisini tu. Acha. Nchi ya watu ya wenyewe, una adabu wewe. Wakuja wewe. Rudi kwenu Bukavu huko, Kibondo huko.
Na swala la kuhongwa nalo ni very kwamba kazi zake anazofanya anatumwa na watu, anahongwa ili tu aiseme vibaya serikali na viongozi wake.
Acha mdomo umekuponza, unabwabwaja, unataka sifa, unabwabwaja sana kujifanya ile Islamu yenu. Bado wewe mwenye bichwa kama box na mwenzio. Get out, bwana zangu ndani.